Unapokuwa timu kubwa kama Simba Sports Club, lazima tuseme kabisa Simba Sports Club, lazima nyinyi mwe mfano mwema, si katika soka tu uwanjani, mpaka nje ya kiwanja.
Ndio.
Mchezaji sawa, hata kama lazima ni amekosea, amweze kumvuta namna ile mikono. Afu na lazima naye akusema chochote.
Eh?
Akusema chochote ya.
Yaani kwani line ilitakiwa faini amwite mwamuzi?
Ndio maamuzi alipewa kadi, alipewa njano.
Walipewa?
Wala kupewa njano wale.
Ah, wewe unaona unawasagia kunguni wewe.
Ndio nakwambia wewe mimi sisagii nani, unajua hii ni football najua eh.
Wewe kaka utakofanya gani gani tena?
Na mpira hakuna mpira wetu wala mpira wao. Mpira ni huu, ni mmoja.
Lakini kumbuka wale wachezaji wa akiba wale si wa akiba.
Una leo hii wanafanya wale wachezaji wa Simba. Sawa, watapewa kadi ya njano. Wakifanya Dodoma kesho au Gwambina, tuseme ndio ukafungia labda mechi tatu au wapiga kadi nyekundu. Sheria iangaliwe kwa pande zote mbili. Hakuna mkubwa wala mdogo.
Kwani lile ni kosa la ajabu sana.
Kosa ndiyo, kwa sababu yani ngoja, yani ni mfano, ngoja nikupe mfano mmoja sasa, nikupe mfano mmoja nikupe. Hiyo ilikuwa ni katika mechi ilikuwa ya Cameroon 2006 AFCON ifanyika kule Misri. Cameroon na Ivory Coast. Ilikuwa nusu finali. Kuna mchezaji wa Cameroon alikwenda kumpiga hivi mchezaji wa Ivory Coast. Yaani kama anamshika kama mshikaji wake tu hivi. Oya.
Kisogoni hapa.
Wakati mwamuzi kuna mzozano ulitokea, alimshika tu hivi kama mshikaji ile kama kumstua hivi. Jamaa akastua ile kwa hisia. Ile kusoka ambangile. Refa akaona. Refa akaona akampa kadi nyekundu.
Bwana
Akampa kadi nyekundu mchezaji wa Cameroon. Jamaa akasema rafiki yangu, akamwambia hamna urafiki katika football. Hakuna urafiki katika nini?
football.
Kwa hiyo yule alivyomshika tu hivi kwa nyuma hivi. Yule alivyo react akaona kumbe ambangile. Refa akachukua ile jambo la mwanzo lile. Akaona kwa nini umempiga mwenzio nyuma ya kichwa? Au rafiki yangu namtania, akamwambia
Lakini wale si walikuwa wanamwambia tu bwana wewe shusha kibendera bwana, ngoma ishaingia kambani bwana.
sio kazi yao.
Ah bwana wewe bwana.
Yeye Ame na Mkude waliinuliwa wakafanya nini? Wakapasha misuli moto. Si ndio? Wakati wanakwenda kupasha inapigwa kona, wakatulia zao hivyo na wanaangalia kona goli. Unajua? Kupigwa kona.
Imeingia kambani. Sasa usangekishusha kile kibendera.
Sasa refa akawa yeye hajatazama huku. Kwa wale wakataka yani wamshushe huku ili refa asione.
Ah sasa.
Unaona vizuri? Sasa wale kile kimshusha yule naye. Kile ule naye. Ushafa vizuri. Unaelewa vizuri lakini Mauli. Sasa hivi vitu tuviangalie, hivi vitu sio hivi vinaharibu mpira Mauli hivi.
Wao walijua yule akikandamizwa vile hatonyosha tena.
Yaani hata ule mbishi na.
Atauchuna. Afu yule line mbishi yule naye.